Labda ni kwa muda gani ulishiriki katika utafiti huo wa Miaka 7?
Miaka 7.
Miaka 7 ilikutosha kabisa kujipatia utafiti mzuri?
Unaona kitabu hiki? Kitabu kina kurasa. Mimi nakwambia si kama nimekiandika, kina kurasa 496 na kurasa 500. Si kama mimi na kwa sababu nimeshiriki ndio maana nakisifia. Lakini nakwambia hakuna mtu ambaye ameeleza historia ya mapinduzi kumshinda Harith Ghassani. Yeye kazungumza na wale wenyewe wahusika. Kiasi ambacho siku moja anaeleza mmoja walipokwenda kuua watu kwa firing squad. Yeye ndo alikuwa mkuu wa kikosi. Harith ananihadithia, tuko Tanga nyumbani jioni. Mimi nashika kichwa, naambia Harith, mimi mpaka sasa kinaanza kunitia hofu. Hebu bwana maliza kumaliza hichi kitabu, maliza bwana tupumzike. Nasema Harith, hawa watu wameua. Mwenyezi Mungu amewastiri, sisi hatujui kama wameua. Leo wanakaa wanahadithia walivyoua. Wewe inakuingia. Akaambia sikiliza Mohamed, mimi luswala mimi nimejiuliza. Asema hawa wote wagonjwa wanaumwa, wote hawa. Hawa wote wanaumwa. Yale waliobeba kwenye vifua vyao ni makubwa, wanatembea nayo hawa. Asema mmoja kanambia, anambia Harith, mimi najua nitasimama mbele ya Allah na nitahukumiwa. Mimi sikutoa amri ya kuua mtu, lakini mimi ni mwanajeshi. Mimi askari, ni mwanajeshi mimi. Mimi nasikiza amri, siulizi mimi. Na wala siku hiyo tumechukuliwa kwa firing squad, hatukuambiwa kama leo kutakuwa na firing squad. Hasa mimi mwanajeshi, kazi yangu ni hiyo. Lakini nakwambia hapo unapoona hapo kichaka hicho, ndipo tulipomzika fulani na fulani na fulani na fulani. Miaka imepita hiyo, anamchukua kwenda kumuonyesha. Itoshe basi hiyo, mpaka hapo imeshakutosha.
Naam. Mr. Mohamed, leo hii tunasema mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tangu na kwa kwangu nasikia tunaadhimisha sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Utukufu wa mapinduzi unapatikana vipi hapa?
Abdulmalik, unamuuliza mtu sie. Hilo swali unamletea mtu sie. Kwani mimi sio nasema kama ni matukufu, sio mimi. Si tumeanza mwanzo hapa. Utukufu wa kitu, utukufu ni ubora. Lakini kimoja ndio toka mwanzo kuambia kwa inachukua, lazima uchukue Zanzibar hapakuwa na jela ya mateso. Zanzibar wakati ya taazia, na kwenye ile taazia nikasema Jamshidi atakwenda kukutana na Mola wake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mikono yake haina damu ya mtu
Kwa nini labda?
wala. Naam, ngoja nimalize.
Kwa nini labda damu yake?
Anaweza wala hakuna mtu anaweza akasimama leo akasema Jamshidi alinidhulumu kadha wa kadha wa kadha, au Jamshidi kaniulia mimi ndugu yangu. Hakuna mtu. Historia hii ya jela za mateso na watu kugongewa milango usiku, kuchukuliwa wakapotea wakauliwa, imekuja baada ya mapinduzi. Ndio toka mwanzo nikwambia Abdul Malik, mapinduzi hawezi kuondoka, tunayo, yametendeka, hatuwezi kuyaondoa. Lakini tunapozungumza ile matukufu, kugongesha glasi, kufanya nini, tujue kuwa kuna damu imemwagika pasi na sababu, na ndugu zao wapo. Mimi siku moja nilikuwa Zanzibar, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, nimekaa hoteli karibu na bandari, nadhani hoteli inaitwa Mzinga, kitu kama hivyo. Sasa magharibi Mzinga, nimekaa Mzingani, nimekaa pale.
Mzingani.
Sasa magharibi nimetoka nje, natizama wavuvi wanakuja haraka haraka kuja kuwahi kufuturu. Akapita kijana mmoja mdogo, labda umri wa director pale, Akanitolea salamu, nikamwitikia. Akaniambia, wewe Mohamed Said wewe? Nikamwambia, naam, ndio mimi. Akaniambia, nimekusikia siku moja nazungumza habari ya babu yangu Pemba hadharani, mtu mwenye heshima zake, pigwa nazo iboko. Anasema babu yangu alikuwa analia mpaka kawa halii, akabebwa kuletwa ndani hoi. Mtu mwenye heshima zake anapigwa viboko pale, anatizamwa na wakwe zake wa kike, watoto waliolewa na watu wake ndani mpaka siku ameingia na kwenda kuzikwa. Anakaja. Na nilikwambia safari ya Pemba, nilipokwenda Pemba mimi nilikwenda hapo kuona sehemu ambayo watu walikuwa wanapigwa viboko. Sasa hivi kuna maduka huwezi kupajua. Ni historia ambayo watu wataka kusahau. Basi mimi nilisimama pale nikafanya kipindi, nimesimama barabarani nazungumza na mpiga video. Nasema sehemu hii leo unaiona imekuwa busy, watu wanakwenda huko maduka biashara, nguo, nini nini, sehemu za kahawa, watu wakawa wanazungumza. Kuna wakati hapa alikuwa mtu akifikishwa hapa anakuja kufedheheshwa. Na kila nilipokwenda kote nilikokwenda duniani, ninapokutana na Mzanzibari atakuwa na hadithi ya masikitiko. Kwa hiyo historia ya Zanzibar ni historia ya kusikitisha, si historia ambayo mtu unataka uizungumze umetoa kichwa. Yapo mambo ya kusikitisha ndani yake.
Nataka kufahamu kitu kimoja katika tafiti zako ambazo umezifanya kuhusiana na mapinduzi haya matukufu ya Zanzibar.
Na Abdulmalik umeipenda matukufu umependa.
Kwa sababu mimi nimekulia Zanzibar.
Ala,
Nimesoma Zanzibar.
kumbe wewe Mzanzibari wewe. Naam.
Kwa hiyo hii imekuwa nimeizoea tangu udogo wangu.
Alafu mama anatoka Msasani, ndio nyote wa moja nyinyi.
Mama kutoka sasa. Nataka kufahamu katika tafiti zako, kwa nini mapinduzi haya yalifanyika usiku na si mchana wala asubuhi?
Usiku kiza kina mambo yake. Huwezi kumshtua mtu mchana. Maana mambo yalikuwa kwanza waende kwenye amari ile, waishambulie amari ile, wachukue silaha na wavamie watu. Huwezi kwenda mchana, mchana unaonekana. Mchana sio ushakuwa bango la shabaha wewe bwana. Usiku ndio wenyewe. Na alifanikiwa, wamevamia usiku. Usiku watu wamelala.
Tumemzungumzia Jamshid hapa, mfalme wa mwisho wa Zanzibar ambaye inasemekana alikaa tu madarakani kwa miezi 6, ndio baadaye mapinduzi ya Zanzibar yakatokea.
Naam. Toka
Lakini inasemekana aliomba hifadhi kurudi nchini kwao Oman, ambapo ndio asili yake, walimkataa na wakampokea kule nchini Uingereza. Lakini miaka 4 nyuma kabla ya mauti wake kufika, mwaka huu, Jamshid alirudi kule nchini Oman na umauti umemkuta kule akiwa nchini Oman.
Omani. Omani.
Kwa tafiti zako, unahisi Jamshid anayechukia Zanzibar au anawachukia Wazanzibari? Lakini pia kwa nini Jamshid hajazungumziwa pia baada ya kufariki kwake? Labda kwanza, au ni kwa sababu tayari tunaamini kwamba ni Jamshid alikuwa ni sultani ambaye alikuwa ndiyo kiongozi mkuu wa biashara za utumwa.
Umechanganya mambo mengi kwenye swali moja, maana kiasi ambacho sasa unasema kwa nini, hebu tuanze moja kwa la kwanza. Kwa nini Jamshidi hakwenda Omani?
Yeah.
Kwa nini kenda Uingereza Portsmouth?
Uingereza.
Kwa kawaida Waingereza wasingeweza kumruhusu kwenda Omani, tayari kulikuwa na sultani pale. So utakuwa na masultani wawili bwana kwenye nchi moja.
Kwa maana yake pia inawezekana pia mapinduzi pia ingeweza kufanyika Oman pia, ama?
Sidhani kama mapinduzi, lakini kuondoa ule mshawasha, mwache je Uingereza patulie. Mwache je Uingereza tulie. Maana ile ingia toka ingia toka kwenye nyumba ya sultani na sultani mwenyewe yupo, isingependeza. Hili ni jambo la Waingereza sema common sense. Isingeweza kwenda. La pili muuliza nini?
Na pili ni kauliza Jamshid Anachukia Wazanzibari au anaichukia Zanzibar?
Anaichukia Hilo la chuki hiyo inaweza kuwa kwenye nafsi yake, mimi siwezi kujua, lakini aichukie Zanzibar, wachukie Wazanzibari kwa lipi? Labda kama kuwachukia hata wachukia wale waliompindua tu ISP.
Nimewahi kusikia story, sijui ni kama ni za kweli au la, kwamba inasemekana alivyoingia madarakani Daktari Salmini Amour, nasikia aliwahi kumwalika Jamshid.
Naam. Hakumwalika, alisema kuwa Jamshid akitaka na aje maraia aje, alisema hakuna kipingamizi. Yani kama angeomba visa kuingia Zanzibar wangempa visa tu aingie, lakini hakuja.
Lakini mwaliko ulimfikia Jamshid au
Yeye akasema hadharani ile ilikuwa jambo kubwa hilo, alisema ilikuwa jambo kubwa, nadhani vyombo vyote vya habari ilikamata ile, nadhani mwenyewe kaambiwa Jamshid utakurudi Zanzibar unarudi. Ila sijui kama wangempa kasiri lake akae tena au ikabidi apange anunue nyumba nyingine akae, maana vyote vitaifishwa.
Nini hasa sababu hata ya kuoneshwa labda Wazanzibari kutomuenzi Jamshid, kuhuzunika kwa kifo chake?
Wako waliohuzunika na watu wamemwandikia taazia. Mimi ni mmoja ambaye Jamshid nimemwandikia taazia. Ni kuwa manake Jamshid kafa kapinduliwa mwaka wa 64. Mapinduzi huyo wa mwaka mwangapi huo?
61.
61. Nani anamjua Jamshid katika kizazi cha leo? Wakile ndio yamekuwa sehemu ya historia tu. Kafa, alikuwa kiongozi wa Zanzibar, Sultan wa Zanzibar, basi imekwisha. Hakuna zaidi hapo. Hakuna zaidi hapo. Hata huko Omani sidhani kama kulikuwa na makubwa zaidi. Kuwa amezikwa basi historia imepita.
Kwa vijana wa leo ambao ndio sisi, unatuhusia nini katika kujua historia?
Ni kuwa msome historia. Msome historia. Historia ya Zanzibar kwanza ilitawaliwa na wale waliopindua, na mtu wa kwanza kuandika kitabu kueleza fikra ya wale wapinduliwa ilikuwa ni Sheikh Ali Muhsin Barwani, ndio mtu wa kwanza kwenye kitabu chake hiki nacho hapa wapi? Umekitoa kiko hapa, Conflict and Harmony in Zanzibar. Hiki hapa Conflict and Harmony in Zanzibar. Msome vitabu hivi, hiki ni tafsiri ya Kiswahili. Msome vitabu hivi msikie wale waliopinduliwa wamesema nini na wale waliopindua wamesema nini. Na kuna wengine wao walikuwa raia wa kawaida na wameandika zile kumbukumbu zao, utajua ile hali ya Zanzibar ilikuwa vipi. Lakini muhimu ni kuwa ukishajua pande zote mbili, hii ni historia. Ile historia si muhimu tena. Wasema tugange yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Leo ni kutazama hali yetu hii, na kuna watu Khamis hichi kitabu kizuri sana, yeye ameandika kila kitu humu. Khamis Abdallah Mere, Wazanzibari walikuwa vipi, wameona vipi, ya nchi itakuwa vipi. Halafu kuna hiki ndio cha sasa hivi kabisa hiki kaandika Ibrahim Mohamed Hussein, Baraza ya Majestic na Machinjioni kwa Bwana Mkwe. Kitabu hiki ilikuwa mimi nikifanyia pitio. Mimi nimealikwa Zanzibar, naweza kusema mara tatu kufanya pitio ya vitabu. Kingine ni cha mimi Umma Party na Mapinduzi ya Zanzibar, kakaendeza Hashil Seif. Hicho kitabu ndio kitabu changu cha kwanza kufanyia pitio Zanzibar. Na nimefanya kwenye hall, si kama watu wanakuja na wananisikiliza. Na uone hao ndio wale macomrade waliopindua, comrade. Uone fikra yao ilikuwa vipi kusema mapinduzi. Wanaona vipi hali ya Zanzibar leo ilivyo. Huo ndio usia wangu kwa vijana, msome. Msikae tu na ile Historia rasmi. Lakini sasa mimi nashukuru kwa ni mtu ambaye nimeandika historia, kusahihisha historia. Kwa hiyo nazungumza kwa upande wangu mimi.
Upande wako.
Kwa nini naweza kuleta watu kwa, nadhani leo bila shaka wewe kuna mengi hapa kupata kusikia. Leo nasikia. Wewe usikii mahali popote katika watu wa mapinduzi tajwa Kassim Hanga. Na Kassim Hanga ndio alisimamia mapinduzi, yeye na Oscar Kambona. Wewe usikii.
Oscar Kambona pia.
Ala. Hawa watu wawili walikuwa marafiki wakubwa hawa. Wewe unadhani ile pesa za kuendesha kambi zilikuwa zinatoka wapi? Lakini kwambia
Nitakuja siku moja pia unipe historia ya Kambona.
mpeleka pesa ASP. Fuko lile anabeba la pesa. Abba Sykes.
Oh. Kwa
Watu watano hao. Watu watano, watu wa Mwalimu Nyerere hao.
Kwa maana yake kulikuwa ulazima tu ulikuwepo tu kwa kuunganika TANU na ASP.
Wazee wetu wote walikuwa ASP. Ile maana zile chaguzi zikifanyika 61, 63 wanashindwa, wazee wetu walikuwa hawana raha. Kuna kisa kila siku katika nikiuzungumza bila Zanzibar nitakieleza. Mimi babangu alikuwa na marafiki zake wawili. Hao ASP kina kindakindaki, Jaha Ubwa na Abdulaziz Twala. Na wote hao wote wamekufa katika mapinduzi.
Ni maarufu sana Zanzibar.
Na hao sio katika upinzani. Hao wamekufa kama kuliwa, wameuliwa na ASP wenzao. Siku moja katika kuandika mitandaoni, kijana mmoja kaniandikia kutoka Marekani. Kwa sababu nilisema Jaha Ubwa alikuwa rafiki ya babangu, na mimi nikimsikia babangu alikuwa na rafiki yake anaitwa Bwana Yunus, sisi tukimuita Yunus. Jina la pili silijui. Bwana Yunus alikuwa katika polisi ile ya kikoloni, nadhani polisi vile vile ya mapinduzi. Na kuna wakati alikuwa nadhani officer, security officer Bwawani Hotel.
Okay.
Siku moja nimekutana naye sokoni pale Marikiti.
Marikiti.
Nikamwamkia, lakini maskini hakuweza kunitambua. Alikuwa mtu mzima na mimi sikutaka kumshughulisha, lakini ningemtajia jina la babangu angenitambua. Mimi namsikia babangu anazungumza nyumbani. Kila wakati wa sports wanakuja. Namsikia babangu ananong'ona. Tena kwa wawili tu. Wazee wakati kula ndo wanazungumza mambo mengi. Anamuuliza vipi mkeo Jaha na watoto wake. Sasa huyu kijana mwanae yuko Amerika, akaniandikia mimi. Akasema, Mohamed, unasema babangu alikuwa rafiki ya babako wewe? Nikamwambia naam. Akaniambia basi wewe ndugu yangu mimi. Naam.
Tukiwa tunaelekea mwishoni, tunaambiwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kule kuna serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini tunamwita Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hivi ni kwa nini mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wakati tayari mapinduzi yalishafanyika tangu mwaka 1964?
Hiyo mapinduzi ndio hirizi ya chama upande wa Zanzibar. Hiyo wanasema, hujasikia wanasema sisi hatuwezi kutoa serikali kwa kipande cha karatasi bwana. Sisi tumepindua. Hiyo ndio hirizi yenyewe hiyo. Nyinyi hamkuvaa hirizi nyinyi watu wa nani nyinyi wa kwenda kupimwa, wa kwenda nyinyi hamkuvaa hirizi.
Tumevaa sisi, sababu ni asili yetu sisi Wabantu na Waafrika, kwa lazima ufungwe.
Lazima ufungwe nini ule unaitwa nini mja nini ule? Kuna unafungwa hapa, nasema ndio husda, hata mtu akimtazama mtoto na afya hawezi kukonda. Sasa ile ni hirizi ya Baraza la Mapinduzi lazima liliwepo siku zote. Na katika mtihani mkubwa umeleta swali zito, na katika mtihani mkubwa Zanzibar ni hayo mapinduzi, ni kuwa lazima wahakikishe kuwa mapinduzi bado yapo, mapinduzi bado yanapendwa, na hakuna njia ambayo inaweza kuhakikisha
Ndio maana tunasema tutayatetea, tutayaenzi kwa moyo wote.
mapinduzi daima.
Ndio kuna nyimbo ile, hao ndio wali, sijui kama najua utakuwa unaifahamu wewe.
Sasa leo nimemleta Mzanzibari mwenyewe, wewe ndio unajua, wewe ndio ulibie mimi.
Mimi kidogo sababu ndio shule tulikuwa
Abdul Malik, sina kwambia wewe mwenyewe, wewe mtu wa Mzanzibari nyumbani Msasani pale. Si vyombo vinatoka Zanzibar vinagesha Msasani nyumbani kwa bibi zako pale.
Msasani pale. Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, mzee wangu, Tarehe 12 Januari ni siku ambayo Wazanzibari yemo unasema kwamba Mzee Karume aliwatoa kwenye unyonge, wakasimama pamoja, wakachukua glasi, wakagonga cheers na hisi watamkumbuka Mzee Karume kwa yale mazuri aliyowafanyia, sababu kuna nyumba za maendeleo pale za Michenzani, kuna majumba ya Kilimani, kuna nyumba nyingine ambazo zimejengwa kule Pemba, kuna Makunduchi kule pia kuna nyumba za maendeleo. Hii inatosha kuwa ndio nembo pekee ya kuendelea kumwenzi Mzee Karume, au kuna vitu vingine mbadala katika tafiti zako ambazo wewe umezifanya?
Lile jambo la kuwajengea wananchi nyumba kawapa si jambo dogo. Hakuna mtu anaweza akalisahau hilo bwana. Hiyo ihsani kubwa kawafanyia watu wa Zanzibar. Nitakupa kisa kimoja upate uone ile akili ya Karume. Karume aliitwa kufungua jengo la washirika. Unajua jengo la washirika pale nani? Pale nani Lumumba Avenue pale. Basi mwalimu wakatoa makamu wa pili, nani makamu wa kwanza wa rais. Sasa azungumze, atoe hotuba, jengo lile magorofa wakati ule kulikuwa jengo refu pale na nini nini. Karume akasema, mimi msiniite kuja kufungua jengo kama hili, mnalaza faili. Hili jengo hili mnalaza faili baada ya kulala watu. Maana pale siku zile 64, 65 gerezani ile vijumba vidogo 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 vidogo. Anasema jenga jengo kama ile baada ya kuwapa watu wananchi wakakaa wakufurahia uhuru ndio kuna kulaza mafaili. Msiniite siku nyingine mmeka hiyo. Nyerere yuko pale. Kwa hiyo umeona ile fikra ya Mzee Karume katika maendeleo ya watu. Amba msiniite mmekufungua jengo mnalaza faili bwana. Niiteni mmejenga jengo, majengo mnaingiza wananchi kuishi na waishi katika nyumba nzuri.
Na huyo ni mzee wangu Mohamed Said ambaye yeye kwa nafasi ya kipekee ni mmoja kati ya watu mashuhuri na watu muhimu sana ambao wanaelewa historia sio tu ya Tanzania, historia mambo mengi sana katika taifa letu ile Tanzania na hata mengine nchi za nje. Naam, basi huyo ni mzee wangu Mr. Mohamed Said, ama kwa hakika yeye ni mmoja kati ya watu muhimu na watu mashuhuri sana ambao amebobea kwenye masuala ya historia na anajua historia ya nchi ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Na kushukuru kabisa siku hii ya leo, vitu ambavyo naamini Watanzania na Wazanzibari watakwenda kusikia makini haya ambayo yanayohusu mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Anania Junior, niseme asante sana kutoka hapa kwenye maktaba ya mzee wangu Mr. Said. Ama kwa hakika nitakuwa nakuja hapa kuchota busara mbili tatu, kwa sababu naambiwa maneno ya watu wazima ni dawa. Niwatakie siku njema, niseme heri ya siku mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
TV yenu inaitwa.